Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Uncle G na hapa niko katika mitaa fulani hivi ya Ilala, lakini natamani kuzungumza na shabiki wa ngumi za kulipwa, yani masumbwi ama mabondia. Na brother, habari yako?
Salama salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Derek Peter.
Bila shaka wewe ni shabiki wa mchezo wa ngumi za kulipwa.
Mshabiki wa mchezo wa ngumi za kulipwa kweli.
Tunaona katika mataifa mengine kama Marekani, wacheza ngumi za kulipwa wanakuwa wanapewa uthamani mkubwa sana na wanakuwa matajiri pia kupitia mchezo huo. Unautazamaje mchezo wa Tanzania ukilinganisha na mataifa hayo?
Ninautazama kwamba safari yetu tunayokwenda nayo ni nzuri, lakini si nzuri sana. Sasa tusifananishe, tuifananishe Tanzania na Marekani. Aidha inatakiwa tuifananishe sisi tutoke tulipo na tunakoenda. Kwa nini tutoke tulipo tunapoenda? Sisi mchezo wa ngumi wa sasa hivi tuliokuwa nao una wadau wengi ambao ni wajanja wajanja, na ndio maana hatuendelee.
Kivipi?
Kivipi? Mfano tukianza kuziongelea ngumi zenyewe kutoka kwa muunganiko, kutoka kwa bondia kwenda kwa viongozi, kutoka kwa bondia kwenda kwa mawakala. Nikiongelea mawakala ni wale ambao wanapata zile dili za kutoka nje ya nchi kuingia ndani ya Tanzania. Sasa unakuta kuna kitu kimoja kinafanyika. Wakala ana uwezo wa kupata dili la kutoka nje, mfano kama Urusi, labda ni la milioni 7. Mkataba ule unasomeka milioni 7. Akija kwa bondia anamwambia nimepata mkataba wa milioni 3. Sawa. Ina maana ule mkataba anatengeneza mwingine. Anamletea bwana tofauti na ule uliokuwepo kule.
Tofauti na ule wa kwanza ambao alikubaliana na yule.
Zile nauli si kuna, kwa sababu unapopata dili la kwenda nje vile vitu vyote wanalipa wale wazungu. Wazungu wao hawabahatishi katika mchezo wa ngumi, tofauti na sisi wa Tanzania. Sasa ikija kwetu sisi wa Tanzania na hao viongozi wetu wanataka kufanya kwamba wazungu ni wa Tanzania. Kwa hiyo zile luponi zote zinazokuwepo pale wanazichukua wao. Pamoja wamesha kufinya kwenye mkataba kutoka kwa milioni 7 bondia anapewa milioni 3. Hiyo hiyo milioni 3 wanaanza kuikata sasa. Umeona? Tukitoka kwa mabondia, kutoka kwa bondia kwenda kwa viongozi, tunakuja kwa wahamuzi kwenda kwa viongozi. Bado hakuna muunganiko. Leo hii ukiuliza ni nani rais wa mabondi, ni nani kiongozi wa waamuzi Tanzania? Nadhani wanamuita Haribakari Champion kama sikosei, au kama wana mwingine, kama washafanya uteuzi mwingine. Hana ushirikiano na uongozi uliokuwepo, wanakinzana wao kwa wao.
Inaonekana kuna tofauti.
Kuna tofauti. Haribakari Champion anaongea la kwake, lakini pale pale viongozi wanaongea la kwao. Hawana sehemu moja wanapokaa kukubaliana. Unakuta labda nani huyu tunamuita mfano kama promoter.
Promote
Promoter anaambiwa bwana, hela ya marefari labda nitatoa laki mbili mbili kwa kila refari mmoja.
kwa kila refari mmoja.
Lakini ile hela ina makato. Kuna chama cha marefari sio inaenda hela kidogo, percent kidogo, chama cha uongozi na wao una percent yao. Sasa ukija huku chini wakienda kuongea na refari, refari anapewa shilingi 60,000, 70,000. Kuna chama cha kuna madaktari wa Tanzania. Hivi unaweza ukaamini daktari analipwa shilingi 100,000 kwenda kupima buti zaidi ya 7 analipa 100,000?
Unamaanisha madaktari ambao wanahudumia mabondia
Wanaopima mabondia, kuna madaktari wanaopima mabondia analipwa shilingi 100,000, 90,000.
kwa pambano au
Pambano zima kapima buti 7, buti 10 siku hiyo kama zikiwepo, analipwa shilingi 100,000, shilingi 70,000. Sasa ni vitu ambavyo Tanzania tunajishusha wenyewe. Lakini ukiangalia mfano mtu aliyesimamia pambano la Mayweather na Gregory, yule mwamuzi aliyesimama kati, tulivyoambiwa kusoma mtandaoni, zaidi ya milioni mia na kitu mwamuzi tu anachukua. Lakini sasa Tanzania unapewa 100,000, alafu then mwamuzi anatoka anakwenda na bodaboda kwenye ulingo, hana hata gari ya kumfuata. Lakini huyo huyo anayecheza naye labda tu kalala kwenye hoteli ya nyota 5,
nyota tano, sita,
6, lakini mwamuzi na daktari anayelipima ile pambano analipwa 100,000 shilingi 70,000. Sasa tunatoka wapi tunaenda wapi?
na bado anaishi Chanika wapi?
Baada anaishi Chanika, anaishi wapi? Anakuja na bodaboda.
Hebu angalia mathalani hapa, daktari wa mabondia wakubwa ndani ya nchi anakuja na shilingi, unamlipa shilingi 70,000.
Tukirudi hapo hapo, pengine sasa wewe kama mkereketwa na shabiki ambaye pia unaufahamu na uelewa wa baadhi ya mambo, nini kifanyike ili pengine mchezo wa kulipwa wa ngumi uwe na thamani?
Mchezo wa kulipwa ngumi ili uwe na thamani, cha kwanza inatakiwa tutoke kwenye ule umimi twende kwenye usisi. Kwa nini nasema tutoke kwenye umimi twende kwenye usisi? Tumuone, yani umuone bondia kama mwanao au kama ndugu yako. Tupate mapromota ambao wako sahihi. Promota kama mkataba umekuja unasoma milioni 7, promota awe na asilimia zake 20 zijulikane kwenye milioni 7. Yaani wao kweli tupate viongozi ambao kweli wanasimamia ngumi, tusipate viongozi wajanja wajanja. Kuna kashfa juzi Tanzania imepata kashfa kwenye ngumi hizi. Nimepata kashfa ya bondia kutoka Ghana, nadhani mlisikia. Ni kashfa kubwa sana, lakini kwa sababu Tanzania ni watu wa kufunika funika, watafunika kombe mwanaharamu apite, watalifunika hili. Ila ilikuwa sio swala la kufunika, viongozi walitakiwa watujibu kiufasaha. Hata BMT wanatakiwa wasimamie hapo kwa bwana, hapa kuna shida gani? Kama viongozi wanatuyumbisha, tumpate kiongozi wa ngumi ambaye kapigana ngumi. Tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Aise, nikushukuru sana. Umeweza kuongea mambo mengi na naamini wahusika wamesikia, wametazama. Kama ni wakubadilika watabadilika, lakini lengo ni kwamba tunahitaji kuona mchezo wa ngumi ukiwa unawanufaisha ambao wanahakikisha kwamba mpaka mchezo unakuja kuonekana. Naamini umeweza kumsikiliza vizuri mtazamaji, lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako hapo. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na jambo hili? Basi jina langu ni Good Luck Christopher, lakini pia unaweza kuniita Uncle G ambaye nimehakikisha nakuletea kipindi hiki moja kwa moja kutokea hapa Ilala katika jiji la Dar es Salaam.